Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Yeah, make sure pia unafinya notification button. Yeah, Merry Christmas. Leo ni date 27. Ah, inatango nini? Ah, bado ni Merry Christmas. Merry Christmas, Happy New Year. Zote zote. Kwa hivyo Christmas yenyu na wabamba. Yangu imekuwa fiti. We, kini aftermath hiyo Christmas imeniweka nje for 2 days. Shit, 2 good days. 2 good days ilikuwa imeniweka nje. Lakini hapo kama daily lazima mngepata ma updates zilikuwa tu zinaingia tu. So imekuwa tu poa. Acha ishe, hii mwaka ishe sasa.
Hii mwaka I think.
Imekuwa refu sana. So anyway, leo tunaenda direct to story ya Mudavadi. Kuna vile Mudavadi ametokea hapo, I think ni jana 26 I think. Ametokea hapo, hii article ndio ina play hapa ama video. Ametokea jana akadai tuna need kufanya referendum. Reason being, kuna NADCO report ilipitishango back in 2023 na ilikuwa na vitu fulani zinafaa kuwa implemented, but hatuko hizi implement cause it's against the constitution, so we need to do a referendum ndio tuzi implement. Naona na kufanya referendum, so kuna some reasons why. Kuna hiyo moja ya kuimplement NADCO report, pia kuna ya kufanya boundaries review which inafaa ifanywe around 8 to 12 years, between 8 to 12 years ikuwa imefanya boundaries review. So na that is the last ile deadline walikuwa nayo wakuwa imefanya by March 6, 2024 ishapita. So already saizi tuko on borrowed time, tunafaa kuwa tushafanya boundaries review. IEBC wamefanya boundaries review na wana ni aje na kufanya boundaries review, lazima pia kukuwe na kitu kama census, cause boundaries review ni kumaanisha if population imegrow sana, tuta need kudivide hii constituency ikiwe mara mbili ndio waweze kila mtu aweze kushughulikiwa, unaona, ama maward ama manini ziko divided. So hizo ni some of the reasons why wanataka kukuwe na hii referendum. Na anasema hii referendum haita cost sana cause tunaweza iweka na election pamoja. If unaenda kuvotia hawa si wote, unavotia president, governor, senator, nani nani, pia una vote yes ama no ya referendum hapo. I guess itakuwa kitu kama yes ama no, kama last time kulikuwa na chungwa na mandizi, yes ama no. So unaona ni kama tu the same thing. So wanasema zikienda zote pamoja hivyo inaweza kuwa ni cheaper juu already tuko na election inaendelea. So tukuwe tutahesabu za referendum na tuhesabu za wase wanataka kama president na kina nani za election. But sasa mbona saa hizi, mbona ni yeye tu anaipush? Mimi nikiangalia nimecheki kitu sana na insist ni NADCO report. NADCO report ilikuwa inasema nini? NADCO report ilisema wa formalize the office of the opposition leader kukuwe iko kwa constitution iko, na kukuwe na office of the prime minister ikuwe iko officially kwa nini constitution imekubali ikuwe. Hizo ndizo vitu wanatetea sana. Yes, bado wakasema members wa IEBC waongezwe to 9, wakasema nini ingine, wakasema tu vitu vingi hapo to election, but the main things ilikuwa tu ni hii ya office of the opposition leader na office of the prime minister zikuwe included. So that means already saa hizi hatujafinywa enough. If hizi zitakuwa included, hii ni budget ingine tena ina come up. Jua hizi maofisi zinataka do. So ni kukujia na tukujia. So let's say ya boundaries review. Yes, ukireview boundaries, lazima review before election. I think inaendanga ya before election wakuwa wamereview boundaries. Si ndio? Hiyo ni poa. If watu ni wengi, iko divided, ni sawa. At least nyinyi wote to make sure mnakuwa catered for. But sasa hizi ofisi mbili hizi kuzi include na ni yeye anaongea saa hizi na Musalia ile ofisi yako nayo haifai kukua, so that means ni yeye anajitafutia kiti. So inaweza kuwa ameambiwa hapo na rais, hii ndio kiti tunakupea 2027, so itafute to convince ikuwe hapo. Enda huko nje uongee kama news na nini, test the waters. Ndio sasa mbona saa hizi uleta hii story? Mbona wewe ndio unaileta? Wewe tu kukuchagua, tujakupea kazi yoyote. Kazi ulipewa hata hatujui ni ya nini. Haifai kuwa hapo. Kama Prime Cabinet Secretary haifai kukua. So seems like ameambia jitafutie kazi hapa na ndio upate, hii ndio kazi tunataka upate. Hii Prime Minister.
So sijui kama Mudavadi itaweza kuisukuma, juu ni kama sasa wana create more positions ndio wakifanya macoalition. Unajua lazima watakuwa like, wewe tutakupea DP, okay, na wewe tuseme tutakupea prime minister, huyu tutampea prime cabinet. So unaona lazima tukue ndio tu agree, lazima position lazima wazi create. Na sasa ndio msee yote akikaa amniambie ati tuta create in tukiingia ndio tuta change constitution. Hapana, ni si unaona tunafanya election na tuna change constitution, so hii kiti ni wewe tutapea. So that means hii ni yao tu bado ya kukula kula tu na kupeana hapo juu ndio waform hizo ma coalition za election. So hapo I think hizo ofisi tufai kuweka ofisi ya prime minister wa nini? Tumeishi bila, so hakuna tulienda naye once na mimi hata sikuiona impact yake. So hiyo ofisi sidhani inafaa kurudishwa, ikae na huko. Na hata tunafaa kuwa tukizireduce watu, turudi saa watu ni wengi sana, but hawa plan yao ni kuincrease hawa watu ndio waweze kuform coalition na kupromisiana hapo in between, ukikaa tutaweza tafanya hivi na hivi na hivi, unaona. So on the same thing amesema tunafaa kufanya census. So 2019 kulikuwa na census. Census tunafanyanga after every 10 years. So census ya 2019 kuna locations tatu zilikuwa nullified, walisema haiko corrected, hiyo data haiko sawa. So since 2019 until now hazijaifanywa tena. So wanasema 2026 ndio hizo places tatu ilikuwa ni Mandera, Wajir na Garissa wanafaa kufanya censoring tena. But sasa sisi tulihesabu 2019 hii part ingine ya nchi, then nyinyi tutahesabu 2026. So tunafaa kucombine na hii mzee na hii miaka pia, na nyinyi pia umekuwa tu mkizaana, mmegrow population. So hii data tunafaa kutumia data gani? Hawa hizi area tatu tumezifanya saa hizi, hizi zingine tulizifanya kama 6 years ago. So should we combine this data? Hii data itakuwa ni correct kweli hata time ya election? Unaweza kuja mtuambie ati tumeona kuko na 50 million voters ndio wako as per nini population ni tuseme kama 50 million ama 60 million. Tukicompare na data ya last ya 2019 na hii data tumepata saa hizi, tukizicombine, hiyo haiwezi kuwa correct. So that means kuna possibility hata census itafanywa tena. Juu inafaa ikuwe hii data sasa tutatumia data gani? Tutasema how many voters are there? Tuko na population inakaa aje? So ni tuende tena census, tuhesabu sisi wote tena, ndio tukuja na data moja yenye ni complete. Hii ndio data sasa. Tuko watu hizi mabita kama hizi. So hapo hivyo hii referendum Musalia anaisukuma sana. Na seems hizo viti wanataka wanaamua lazima watazipata. The constitutional reforms itakuwa ni na ikianza kufanya fanyo hivi sasa tutakuwa tunafanya maybe na every election. If mimi nikiingia kitu haijanibamba na kama nasema tu change hii. Mwingine akiingia kitu haijambamba tu change hii. Mwingine tu change hii. Juu pia wanataka CDF by the way iwekwe kwa constitution, juu ikuangi wanataka ikuwe recognized hapo kwa constitution. So this means tutakuwa na shida sana hii constitution. Sasa tena tumeanza kuwa na shida. Juu sasa ikikuja hadi ni ku term limit ya president sasa pia tutaichange ama utaenda aje? Juu sasa tukianza hivi, juu nahitaji tu kitu moja, tuanze tu kuchange. Change tu moja ifanye ya kwanza, ya pili, basi ni hivyo. Ni kuenda sasa itakuwa ni kuchange. Ah, hii sisi itubambi change. Hii itubambi we change hiyo. Hii itubambi change. So let's see vile kutaenda. Hopefully hawatapata chance ya kuchange kitu yote yenye sisi hatu support. Na wasijaribu kuiba hizo nini za ku nini constitution. Unajua wanaweza ona ni kama hatujashinda, yes, vile tulikuwa tunataka, lakini tunaweza sema tumeshinda na tuziweke hapo. So tutakuwa tuseme hata hii election tutakuwa na shida zinakaa aje? Itavotiwa for how long? Kutaondoa kama 24 hours. Juu ni same voting center. Mi nakuja na vote ya kila mtu naenda. So that means kama nilikuwa na spend kama 2 minutes, sasa nita spend an extra 1 minute kwa kila nikivote. Juu na vote kwa election na vote kwa referendum. Alafu zitafunguliwa tu what time, zitafunga tu what time. Security itakuwa aje? Transport itakuwa aje? Logistics. Juu sasa hapa tuna transport, this is a referendum na tuna transport hizi za election.
Na itakuwa ni trick. I think sasa tunafaa kuwa digitally ndio una vote bila kuenda kwa hizo ma places. Tunafaa kuwa tu una vote at your comfort. Unaweka tu vote yako by simu, by something. Since sisi wote tuko na data zetu ziko online, unaweka tu kura yako imeenda, kura yako imeenda. Nikuwe ni kitu transparent na haiwezi ibiwa. Juu hii niko sure hii kubeba beba ballot papers na hizo manini za referendum, zitaibiwa mbaya sana. Hiyo iko na shida nyingine 2027. Tutakuwa na shida ya election, tuko na shida ya referendum, vitu mingi zitakuwa zina happen. Possibly watu wanaenda kwa high Supreme Court, High Court, hawa na wao sijui nini. Nayo tuko na a lot of things going on. Na hapo in between ndipo sasa uta create hizi opposition na hizi ni do tupo wanataka kutuibia sasa. So I hopefully hazitapita na wasijaribu kutuenjoy. Yeah, so that's it. Like, subscribe and comment. Hapa ni Eastside. See you on the next one. Peace out.
I think this election we can also use as the first election where we can have some critical constitutional issues that have never been resolved. We can have a referendum going side by side. If you can vote for six people on one ballot paper, I think we are now mature enough to include maybe two or three constitutional issues that can be dealt with so that as Kenyans we move forward, because we don't want to have arguments constantly on some issues that we know Parliament may not.
Questions.
Some of the issues that were canvassed in the NADCO report, and there's now debate about why aren't we implementing the NADCO report? Why haven't you done this in the context of... Some of those issues require a constitutional amendment. I think this is the time. For instance, the debate around how do you deal with the CDF.
CDF has been quite key.
It keeps going to the Supreme Court, goes to Parliament, and whatever.
Back and forth.
And the Supreme Court and the courts have been ruling that it's unconstitutional.
Wow.
Maybe this is the time to figure out how to solve it. Another issue that can be perhaps dealt with could be perhaps the structure of governance.
Meaning?
Because there were issues of inclusivity or lack of inclusivity. Perhaps when one wanted to talk about introducing in the NADCO report the issue of a prime minister, this could be a time to resolve it through the ballot. The third one could be controversial, but perhaps we may now resolve the gender issue.
Which Parliament, again, it's been back and forth and not clear.
Back and forth And not clear. That could be another area. And I can tell you two things will happen. First, we'll solve issues that our Parliament has been unable to resolve. Two, we will get a higher voter turnout.